Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Alberto Chalamila ametoa ushauri ya kwamba kuna kila sababu ya kufanya eneo ambalo lipo katikati ya jiji la Dar es Salaam ambayo inapakana na Ikulu ya Dar es Salaam kuwa ni eneo maalum kwa ajili ya kujengwa hoteli za kimataifa, akisema imekuwa si sawa kuona ya kwamba kuna viongozi mbalimbali kama viongozi wa kimataifa ambao wanakuja katika eneo hili wakati wakiwa nchini kwa ajili ya vikao mbalimbali, lakini hoteli zilizopo karibu na Ikulu zikiwemo hoteli za nyota 5 zinageuka kuwa zinakosa hadhi. Nje ya hoteli hizo kunakosa ile hadhi ya kuwa ni hoteli za nyota 5 kutokana na mrundikano wa watu na shughuli mbalimbali zinazoendelea kufanyika. Hivyo amesema ipo sababu ya kuona kwamba eneo hili lote linakuwa ni eneo la hoteli za kimataifa na shughuli nyingine zifanyike katika maeneo mengine ya jiji la Dar es Salaam. Mimi ni Bakari Chijumba.
Wakati wageni wamekuja hapa, mkuu wa wilaya pia unakumbuka, tulihangaika sana mambo ya hoteli, na kwa mara ya mwisho tulilaza marais zaidi ya 11 hoteli moja. Nafikiri mliokuwepo mnafahamu. Mtu wa TANESCO yuko hapa? Nadhani atakuwa hayupo. Umeme ulikatika jengo la Johari Rotana. Tuliamshana na tulienda kulala Johari Rotana. Marais zaidi ya 11 wako Johari Rotana. Jenereta moja ndio linaunguruma, likizima hilo tumeliwa. Sasa nahitaji tawala mkoa, haya majengo yote yanayofuata baada ya Hyatt, haya yote tuwatafute wenyewe, tukae nao, tutoe proposal. Majengo yale yote iwe ni zoni ya hoteli za kimataifa. Ikulu wana wageni, wageni wao watakuwa hapo. Na hilo eneo lote liende sambamba na uboreshaji wa fukwe yote inayoonekana. Leo fukwe pale ni manyasi matupu, ambapo leo tunaweza tukafanya reclamation ikawa kazi nzuri sana. Tunafikiria kitu gani kwenye huu mkono wangu wa kulia tunapokwenda mjini, mkono huu wa kulia wote kutoka kwenye haka, kwenye hii nini mnaita hii ya kwenda Zanzibar, yote hii mkono wetu wa kulia huu tunawaza kitu gani pale? Nini hapo tunachokiwaza? Ni kitu gani tunakiwaza pale? Kwa sababu ndugu zangu, tusipokuwa na mawazo, mawazo yetu madogo tulionayo yatazalisha kitu kama Coco Beach ya leo. Ile Coco Beach ya leo unayoiona ile ni matokeo ya fikra. Sasa unaweza ukafikiria kwamba aliyebuni kikao kile uwezo wake pia ufikiri uliishia wapi? Zawadi kubwa tuliopewa na Mungu ya beach kubwa ambayo ndio icon ya Dar es Salaam, leo tumeipoliticize mpaka pamekuwa pachafu pasipoendeka tena. Mpaka ninatamani wakurugenzi kuwatuma tena na wakuu wa wilaya, nendeni Cape Town hapa karibu hapa, kaangalieni beach zilivyofanywa kazi. Leo hii anafika mgeni, hatuna hata sehemu ya kumpeleka kwenye beach. Tumetumia siasa kupoka mali kubwa tuliyopewa na Mungu. Na nataka Kinondoni nikawaeleze kwamba nataka mikataba ile itakapokuwa inakwisha, hii ya kawaida hii ya wale wowote waliowekeza pale, sasa isimame kwa ajili ya uwekezaji mkubwa, kwa sababu haiwezekani tukaanza mimi nalalamika, mkuu wa wilaya analalamika, waziri analalamika. Haiwezekani. Lazima tufike tu hatua kwamba jamani, sasa simameni kwanza, tuweke uwekezaji mkubwa, afu tupangane kwamba unataka kuuza muhogo, uza kisayansi, utauzia hapa. Lakini leo ukienda pale tumeweka uwekezaji, wengine wamejitahidi kufanya uwekezaji, lakini tumeziba bahari, visibility ya bahari. Beach ni kupata breeze kutoka baharini, na ndio logic ya watu kwamba unapokuwa baharini usijenge majengo marefu ili wengine pia wapate upepo. Leo tunaweka vioski, hakuna kitu ambacho kinafanywa hapo. The same mabichi yako Kigamboni, mabichi yako Kinondoni.
Wageni wanakuja, hakuna. Ukienda hata hapa South Africa, hapa tu karibu Johannesburg, wana gari lao kubwa linakutembeza kuangalia utalii. Hapa Dar es Salaam utaelekea wapi? Unaambiwa tuelekee Kigamboni kwa malori haya, atafika? Sio, inabidi ubadilishe tu Kiswahili, uanze kusema hili ndio lori limetengenezwa Sweden mwaka 1960. Huyu ndio dereva, alikuwa chimpanzee, sasa ndio Homo habilis. Kwa sababu huna cha kuonyesha, dakika zinaenda sasa. Inabidi ubadilishe tu sasa. Sasa utaonyesha nini? Mnaweza kuona huo mnyololo wa utalii katika mji hauwezi kufanikiwa kama tutajua maeneo muhimu yanayoweza kuwa chachu ya uchumi wa Dar es Salaam. Kwa nimetaja haya maeneo machache kwa katibu tawala mkoa, kwa maana aendelee kuniangalizia namna tulivyohangaika. We need to have all that buildings. Sio sisi kuyachukua, kupropose kwamba tunahitaji investors kwenye maeneo haya ili tusihangaike tena kuhusu wapi kwa kulala wageni. Nchi imefunguka sasa hivi.